Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba kuna taarifa nimeipata kuhusiana na Abikubanga baada ya kumsema vibaya Baba Levo, na tunaona sio kumsema vibaya, alikuwa anakosoa kwamba Baba Levo hawezi kuwa kiongozi kwa namna alivyo, na akasema kabisa kwamba kiongozi hatakiwi kuwa vile. Na kwa namna moja ama nyingine nimesema kwamba Abikubanga amemsema vibaya Baba Levo ni kutokana na maneno ya Mr Pimbi, ambapo tunaona Mr Pimbi amemjia juu Abikubanga na kupitia posti yake ambapo tunaona huyu Abikubanga anasema kwamba wasanii wa Kigoma wasije wakajichanganya kabisa, kiongozi hataki kuwa vile, kwa sababu sasa hivi inabidi aachane kuposti mambo ya udaku, aachane kabisa kuposti mambo ya mitandao ya kijamii, abehave, aache kuposti mambo ya makamari na vitu kama hivyo. Kitu ambacho Mr Pimbi anasema kwamba kwenye caption ambayo aliiweka kwenye kipande cha interview aliyofanyiwa na Karima Story pamoja na Chaz Media, akasema watoto wa Kigoma huwa hatusemwi vibaya, haya sasa kiko wapi? Akacheka akaandika Baba Levo njoo msikilize huyu. Kwa maana ya kwamba sasa hivi ukizungumzia msanii ambaye anaingia bungeni kuiwakilisha Chama cha Mapinduzi ni Baba Levo kupitia jimbo la Kigoma mjini, ambapo kwenye kura za maoni alipigwa chini, lakini sasa hivi akachaguliwa tena na kamati kuu ya NEC kuwa mgombea wa jimbo la Kigoma mjini. Sasa kule Kigoma kuna watu wengi sana. Kuna Zitto Kabwe, kuna Manguli ambao pia watashindana na Baba Levo, lakini Baba Levo ndiye amechaguliwa kusimamisha bendera ya, ambapo tunaona kuna kinyang'anyiro cha kuweza ambapo tunaona baada ya kuongea hivyo huyu Mr Pimbi kuhusiana na swala la Abikubanga kumkataa Baba Levo, na mwisho wa siku tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kama Mr Pimbi amemuumbua Abikubanga kuhusiana na kwa Baba Levo kuchaguliwa. Alisema wasije wakajichanganya wananchi wa Kigoma wakamchagua Baba Levo. Sasa imekuwa hayawayawi, sasa imekuwa. Sasa kilichotokea ni kwamba maoni yalikuja kama ifuatavyo katika peji ya Mr Pimbi. Wa kwanza alikuwa ni Lukamba, Lukamba Official. Huyu ni photographer wa zamani wa Diamond Platnumz, ambapo tunaona ameandika fungulia mbwa, watu wa mabanda ya TV wanajua na maanisha nini. Maana yake fungulia mbwa bwana, au sio? Mwingine anasema kwenda huko na soko sasa hivi Lukamba unapoelekea sio kuzuri Mr Pimbi, lakini kweli watu wa Kigoma wapungufu wa akili. Kwa mfano wewe Mwijaku na Baba Levo weupe pe. Mwingine anasema utaweka wapi mabutu yako? Mwingine anasema kwamba masiki toka aya. Mwingine akaandika kwamba Baba Levo ni genius sana. Lukamba umwezi ba manyumba hata kidogo. Maanake ni kwamba hamwezi. Kwa sasa hivi unajua kuaminiwa na chama, kupeperusha bendera ya chama kugombea ubunge, na kuna moja au sio, kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Baba Levo ni kama ameweza kuwazidi sana wale wabaya wake ambao tunaona kwa mfano Lukamba, tunaona alikuwa ni mtu ambaye kiukweli unazungumzia mabaya Baba Levo na vitu kama hivyo na mabifu baada ya kutoka katika lebo ya WCB. Mwingine kaandika kwamba mwisho wa ubaya ni aibu, maneno yanaumba. Maneno yanaumba. Mwingine sasa wanawataka watu kama hao bungeni wakaitikie ndio ndio ndio. Mwingine akaandika nchi yetu bahati nzuri yeyote anaweza kuwa kiongozi hata kama mkichwa hamuko sawa, lazima ataongoza. Mwingine akasema kwamba du, huyu anazalilika sehemu walimtuma zile mambo ya Mbosso mfumo tu. Huyu dogo mpaka aseme anaitwa Abiba hivi sasa. Huyo Baba Levo amepata unyerere, au sio bwana? Manake amepata unyerere. Haya, sijui anamaanisha nini, lakini ndio comment yake. Mwingine kaandika Baba Levo achana na mambo mengine, udaku sijui na Mwijaku acha bana. Manake sasa hivi ni wakati wa kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanakuwa vizuri. Mwesikia wewe, watu wanataka atakaye kuja atakuja kutufanyia nini? Mbona hao wasomi wengine wameshinda kuwasaidia wananchi wao? Mambo ya uongozi bungeni, sema wanayopewa bungeni atakuwa sawa na atafanya vizuri sana.
Yes, kwa sababu ni vitu tofauti kabisa, usomi na uongozi. Kuna mwingine ana kipaji cha uongozi na mwingine ni msomi lakini hawezi kuongoza hata balozi wa nyumba kumi. Mwingine akaandika kwamba shida ya wa Afrika amutrust watu mmezoea, mnataka mtu atanifanya mzuri ndio awatese. Mwingine akaandika kiongozi hawezi kuwa hivyo mihimili mimili mimili. Haya, mwingine sema katiba Tanzania inaruhusu ukiwa umemaliza elimu ya msingi hadi darasa la saba na unaweza kugombea ubunge. Sasa kwa Baba Levo anaweza, ndiyo maana alijaribu. Mwingine akaandika mwanaume wivu sio kitu kizuri maishani, manake anamwambia Bikubanga wivu sio mzuri maishani, kwani sifa pekee ya kuwa kiongozi ni kujua mihimili ya nchi. Mwingine akasema anaweza tena uwezo na atashinda, kwani bungeni kuna maswali. Mwingine akaandika midomo imepauka kama majivu yanayo mpa airtime ya kuongea. Wote hawa kazi, who is he by the way? Kwamba wanazungumzia watu. Akili bakia nazo wewe, tuachie mbunge wetu. Uwezo wake katika uongozi tunaojua sisi, kwamba watu bwana wa Kigoma mwambie bwana tuachie sisi bwana. Mwingine kaandika kwani wote wanaochaguliwa ndio wana akili? Ingekuwa nchi ingekuwa mbali sana. Mwingine akasema ila mpaka sasa heshima ni kubwa town kwa machao wote, ila tu hapa usikute kuna kamtego mi mpaka Oktoba watu wa Kigoma watiki. Mwingine akaandika Kigoma mumenyooka. Oh, ndio hivyo tunaona kilichotokea, na tunaona kuna post nyingine akaandika kwamba siku sio nyingi Mwijaku atakuwa chawa wa Baba Levo, atakuwa na ukuta. Maisha yanaenda kasi sana kwa namna moja ama nyingine tunaona Baba Levo manake inaonekana kabisa kwamba Mwijaku mambo yatakuwa ni magumu sana, atakuwa anaokota sana pale kwa Baba Levo. Kwa namna moja ama nyingine hakuna kumdharau mwenzako. Kwa hiyo tunaona kama atachaguliwa na kuwa mbunge, maana yake ni kwamba itamsaidia pia kupata maokoto mengi kutokana na posho wanazopata kule bungeni ni nyingi, na pia inaonekana kabisa kwamba Baba Levo atakuwa tajiri zaidi ya Mwijaku, na tunaona inaonekana kabisa kwamba Mwijaku sasa hivi ndio hivyo tena, inabidi naye apambane zaidi ili kuweza kufanya kitu. Lakini kingine ni kwamba Abikubanga alisema kwamba kiongozi hawezi kuwa vile. Je, wewe katika maoni yako unahisi Baba Levo kuchaguliwa kugombea katika jimbo la Kigoma mjini kupitia Chama cha Mapinduzi, una lipi la kumwambia Baba Levo katika maoni yako hapo chini katika upande wa comment section? Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu ndani ya Mkubwa Media, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, lakini pia alama ya kengele itakayotokea hapo mbele. Asante.